Hii leo tukiwa tunaangazia majukumu na pengine utendaji kazi wa wale wawakilishi wadi katika taifa hili la Kenya. Hii ni kaunti ya Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na wakazi hapa, pengine watuambie ni vipi wanavyoelewa majukumu na utendaji kazi wa wale wawakilishi wadi ambao huchaguliwa kila baada ya miaka 5, ikizingatiwa kwamba huu ni mwaka wa 13 baada ya kupatikana kwa wana hawa ambao wamekuwa wakifanya kazi katika kaunti tofauti tofauti. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wakazi hapa, pengine pia wanavyoelewa wa hawa wawakilishi wadi. Pengine tu ndugu, ukianza kwa kujitambulisha majina, wewe kama Mkenya, pengine kufikia sasa hivi unaelewa kazi haswa ya yule mwakilishi wadi ni ipi?
Let me say for example like Nakuru, kama Nakuru East hivi, unapata kama madrainage zimefungika, MCA unafaa kushughulika na vitu kama hizo. Unapata barabara ni mbaya, hakuna maji area, stima ni mbaya, security ni mbaya. Lakini kama kuna MCA mzuri katika eneo hilo, kazi inaweza fanyika vizuri sana. Kwa hivyo MCA anafaa kutilia maanani kazi hiyo, kazi yenye yeye mwenyewe amepewa na wananchi, si kulala kwa kazi.
Tupate sauti nyingine pengine tu, ukianza kwa kujitambulisha, iwapo unaelewa majukumu au utendaji kazi wa wale leo tu kwamba tu MCAs au wakilishi wadi, unajua kazi zao ni zipi na ni yapi wanafanya?
Naelewa kazi ya MCA ni kufanya majukumu ya ward yenye ambayo anawakilisha. Kazi ya MCA ni kuangalia mali MP labda hajafanya mzuri, yeye anarudi anawakilisha. Kama kuna mbunge pia tunaona ya kwamba mahali ambayo kazi ya MCA sana sana ni kuweka mataa, kuacha ward ikiwa imesimama vizuri, makioski, biashara, watu ambayo wanafanya biashara anahakikisha wanafanya kwa njia nzuri, kwa ile njia ambayo hawana giza.
Okay, my name's Reverend Josephat Kangeri from Nakuru East. In actual fact, my MCA has been so good because of that. He has kept that good relationship with the people he usually, he usually serves. The only thing I would like to say is that he is humble, somebody who can even listen.
Ndio, lakini pengine pole kwa kukata, unajua kazi yake ni gani kando na kuwa mnyenyekevu? Kazi gani haswa ambayo ipo katika katiba, unajua kwamba katiba inamruhusu kufanya kile na hiki?
Katiba inaruhusu MCA wangu kutuwakilisha vizuri, kututengenezea barabara, kututengenezea hata, I mean, kutuwekea maji. He has been so, so kind.
Haya basi, mtazamaji, mliosikia, hizo ni sauti za wakazi wa hapa Nakuru wakituambia ni lipi wanalojua kuhusiana na swala nzima la majukumu na kazi za wale wakilishi wadi katika taifa hili, wengi wakitajia tu baadhi ya yale mambo wanayostahili kufanya. Kutoka kaunti ya Nakuru, mie ni Evans Asiba, kwako studio.
Naam, asante sana kutoka upande huo wa studio. Na ndani ya miaka 13 ya ugatuzi, uongozi wa wawakilishi wadi ulitazamiwa kuwa ndio uongozi ambao umemkaribia Mkenya zaidi. Na katika kaunti ya Nyeri nitakuwa nazungumza na kati ya wakaazi siku ya leo tuweze kusikia tu semi zao kuhusiana na uongozi huu. Na nitaanza na mama hapa kwa majina, karibia runinga ya Citizen, utawaambia unaitwa nani na pengine ndani ya miaka 13 ambao ugatuzi umekuwa ukifanya kazi, uongozi wa mwakilishi wadi wako umeweza kusikia?
Nishausikia wakati tunawachagua. Kama sasa hapa tukikuja hapa Nyeri tumemchagua mwenye anaitwa Bogo, lakini saa hii wakati watu wanateseka mambo ya SHA hatumuonange, hajui shida zetu, hatumuoni mahali unless you go to the office you get him, haumupati. Lakini angekuwa anakuja huku venye alikuwa anakuja akituomba kura, anatuuliza shida zetu, tungekuwa tunamwambia shida ya SHA si kuwa haiko mahospitalini.
Naam.
Shida ya SHA ni kuwa ukiingia kwa wodi na kukava, lakini ukiwa kwa outpatient haikukavi hata kidogo.
Naam. Naam.
Na hapa outpatient ndio mtu anatumia pesa zile mingi, na tungeomba akuje ndio ajue shida zetu, kwa nini tunalalamika, kwa nini tunarushia president wetu maneno, ndio hata akienda pale ajue shida ni gani.
Naam. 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 Asante sana, wacha nizungumze na huyu mama kwa majina, unaitwa nani? Pengine katika mjadala wa siku yetu ya leo, wewe umeweza kumuona mwakilishi wadi wako mahali ambapo unakaa?
Kwa majina naitwa Masi Wangari kutoka Police Line. Sasa mi mwakilishi nishaimsikia lakini yako, lakini tunaonanga time tunawachagua wakati wa campaign. But ikifika ni mambo na kazi waonangi. Kama hapa town tuko na yeye, but kuna wengine wenye wanakaa huku. Sasa tuko na Kamau Taiti. Kamau Taiti unaona anafanya kazi, anaweka mataa za barabarani, tunaweza sema amefanya. Lakini kitu tunaweza omba kwa serikali, huyu MCA aongezewe ile pesa ya basari, juu hiyo ndiye anajua shida ya mwananchi wa kawaida. Juu sasa kama governor akipewa hiyo pesa hakujui, lakini MCA anaweza jua kwako, anaweza kuja kwako umwelezee shida zako na asikie na ajue.
Naam.
Waongezee hiyo pesa ya basari.
Naam, asante sana mama, karibia tena runinga ya Citizen. Moja ya kazi ya wawakilishi wadi ni kutengeneza ama kutunga sheria. Pengine unaweza kusema kuna sheria yote ambayo unajua imetungwa na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nyeri?
Kwa majina naitwa Zainabu Nasoro, na kusema kweli kuhusu wawakilishi wa wadi. Wakilishi wa wadi wewe wenyewe wengi wale wanachaguliwa, ndio kuna wengine wanafanya kazi, lakini kazi zile wafanyaga siku za mwisho mwisho ndio apate sifa na ndio aweze kuwakumbusha ati yuko, lakini mwanzo mwanzo utamuona, kwa sababu kama sasa hapa hivi kwa hii soko ule tulichagua hajawahi kuja mpaka sasa. Nikiangalia kama mashinani hizi miaka miwili ya mwisho ama mwaka huyu umebakia, kwa sasa tunaanza kampeni, utawaona wote, lakini kusema ile ya kweli saa zile mwanzo mwanzo hutawaona, hata ujui walitunga gani ama hawakutunga gani ama ni gani walikutilia, kwa sababu hawatakuwa wako ni ile siku hizo za mwanzo mwanzo. Hizi ni zao za kujifanya nini.
Naam, asante sana mama. Wacha nizungumze na mzee hapa. Mzee, mara nyingi ni wakati MCAs ama wawakilishi wadi wanafanya vita na magavana. Hapa katika kaunti ya Nyeri mwaka 2013 kwenda mwaka 2017 tuliona vita vingi sana vya MCAs. Lakini ndani ya miaka 10 ambayo imekuwepo hatujaweza kuona vile vita vingi. Pengine unaweza kusema hii ni kufuatia nini?
Hapo mbeleni kulikuwa na vita mingi, lakini kuanzia 2017 hakuja kuwa na vita mingi. Kwa hivyo MCA wanapatana na magavana mzuri na wanafanya mzuri. Ile kitu ningesema tangu devolution ingie tumeona change kidogo, sababu vile wafanyabiashara wadogo walikuwa wanasumbuliwa, siku hizi wasumbuliwi sana, lakini wanataka ile wanagetakiwa wawe wakija karibu na watu ili wajue masilahi yao, na wakitunga sheria huko za kaunti ni mzuri, hata wananchi wanaingia kwa wananchi, wanawasomesha au wanawaambia zile sheria wametunga.
Naam. Naam, asante sana. Wacha tumalize na huyu hapa. Pengine unaweza kusema swala hili la wawakilishi wadi, umeweza kuona tofauti katika uongozi tangia kuanzishwa kwake mwaka 2013?
Asante sana Citizen. Hii kulingana na ile katiba ambayo ilipitishwa 2010, ile roho ilikuwa nayo ya devolved governments, tungependa kuona wawakilishi wadi wakiongezewa budget ili waweze kuhudumia wananchi zaidi wakiwa pale karibu.
Naam.
Lakini kwa sasa tunaona ni kama wamefinyiliwa, hata wao hawataki kutokea kwa wananchi sababu hawana budget. Wanakuja unamwambia, anakuta watu hawana basari, hawana mashida, lakini wao wanategemea ile ofisi ya governor. Kwa hivyo tungeomba kuwe wao wawakilishi wodi ili waweze kutangamana zaidi na wananchi na waache kupotea ili wawe wakipatikana.
Naam.
Tungeomba serikali iongezee budget kwa wao.
Naam. Asante sana bwana mwenyekiti, na hizo ndizo semi za kati ya wakaazi wa kaunti hii ya Nyeri kuhusiana na mjadala wa siku ya leo.
Asante.
Nirejeshe upande wako wa studio.
Na Mheshimiwa Kapombe, tunapoweka kwenye mizani swala zima la wawakilishi wadi, kila mara wamekuwa mstari wa mbele katika kuwatishia magavana na hata kufanikisha njama ya kuwatimua mamlakani, kuwatimua afisini. Je, majukumu ya wawakilishi wadi ni yepi kando na utunzi wa sheria, uwakilishi na pia vile vile kuhakikisha kwamba wanaendeleza utathmini wa utendakazi wa serikali ya kaunti. Je, wananchi wanafahamu haya na wamefanikisha vipi utendakazi wao nyanjani? Tunasema na baadhi ya wakazi hao. Mwanzo, unajua majukumu ya mwakilishi wadi na mwakilishi wadi wako amesaidia vipi kufanikisha maendeleo?
Mimi naweza kusema kwa upande wa MCAs hakuna kitu tunaambia, kwa sababu sijui kama ni Samburu peke yake ama ni Sijui kama ni Samburu peke yake ama ni kaunti mzima, kwa sababu MCAs wa Samburu, guys, we had nothing. Wamefanya, hakuna kitu wenye walifanya, especially wa Maralal Ward, we have nothing, we have nothing. Especially sisi tunaumia kama wakazi wa Maralal Town. Hakuna wajamaa wana kitu wenye wanafanya. Kazi yao tu ni kueneza siasa na kupiga serikali ambayo walivotiwa. In fact, governor aliyashika mkono kwa siasa na wakashika wakaunga serikali. Badala waunge, wameanza kuongelelea mambo mingi sana, kuwapiga. Hata in fact mabursary, hatuoni mabursary zao. Hakuna kitu wanafanya, hakuna maendeleo tunaona kwa MCAs.
Ile kitu ningependa kuambia MCA afunzwe kazi. Kama ajui kazi atafute Kirago mwenye alikuwa former MCA, kwa sababu Kirago last time alitayarisha watu kama 1,000 huko Loikas, lakini sasa hivi ile Kirago alitoka hakuna kazi kama imeendelea, imekunywa maji, na vijana wengi hapa nyumbani hapa Joarangao hapo walikuwa wanategemea mashughuli, wengine hawana familia poa, yani wote ni mamaskini. So MCA ajue kazi.
Kando na hiyo, unadhani majukumu mengine ya MCA ni gani?
Majukumu mengine MCA ni bursaries. Hadi hapa tunaumia, najua hawezi tuwekea ka post moja hapa.
Panapaswa kufanyika nini ili kuona kwamba MCA wanafanya kazi yao ipasavyo na kuona ugatuzi unakuwa?
Kazi ya MCA unajua ingefaa kuwa yani shughuli zote tu kwa kazi yenye amewekwa ingefaa iende atimize.
County development.
Ang'arishe tu town na afanye maendeleo, hiyo ndio muhimu sana kwa MCA. Sababu sasa tumeona yeye ndio amelala. Sasa yeye ndio anafaa kuamshwa.
Ile kusema ukweli, ai MCA wetu umetuangusha sana. That was not our expectation. Na unafaa kuchangamka.
Unahisi wanapaswa kufanya nini ma MCA ili kuona kwamba wako sawa kwa utendakazi wao?
Kwanza, kitu ya kwanza unafaa kung'arisha mtaa. Sasa hii nakwambia vile tunaongea na wewe hauwezi enda hadi hivyo. Mashimo kila mahali. Kwanza rekebishe hapo. Alafu aache kudanganya mayouths. Ukisema utafanyia mayouths hii kitu, make sure umefanya.
Wengi wanaoelekezea kidole cha lawama wawakilishi wadi kwamba wamefeli katika utendakazi wao, wengi wao wakionekana kuzama katika tunasema ule usingizi wa pono, wakiwataka kunyanyuka, kuamka kutoka usingizini na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa katiba katika kuwatumikia wapiga kura waliorauka mapema majogoo kuelekea katika vituo vya kupiga kura na kufanya maamuzi yao ya kuwaridhia wao kama wawakilishi wao katika bunge la kaunti. Niruhusu nitie kikomo.
Tunajua kwamba ni zaidi ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa katiba mpya na ambapo wawakilishi wa wadi walipewa nafasi kuwakilisha wananchi. Hata hivyo, je, wakazi wa kaunti ya Nandi mjini Kapsabet wanajua majukumu ya MCA? Ndiposa nimeweza kuzungumza nao na walikuwa na hayo ya kusema.
Kwanza kabisa kabla nijitambulishe, wacha niwafulie ma MCA ambao wamefanya kazi yao kwa njia ambayo inafaa. Langu jina mtaniita Charles Asuma. Mi ni mkaaji wa kaunti hii ya Nandi, na kuna majukumu mengi ya MCAs. There is legislation, there is oversight na even representation. Lakini mimi kidogo nataka nizungumzie tu jambo moja, kudumisha mawasiliano kati ya mpiga kura na serikali. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba MCAs wengi husubiri wakati wamechaguliwa tu, wakishaingia katika serikali, wao usahau kwamba kuna wale ambao waliwapigia kura ambao wanafaa kuwasilisha mahitaji yao na maono yao katika kaunti. Lakini utapata wengi wamejihusisha na serikali, wameingia upande wa serikali, upande wa county governors na wameshirikiana. Kwa hivyo unapata kwamba kazi mingi hazifanyiki. Kwa sababu gani? Wao wako katika upande wa serikali.
Majukumu ya MCA ni kuona hizo barabara hizo za kuingia katika vichichi na kuona maji, wamama wamepata maji, na tena kutusaidia kupeleka mambo zetu katika county assembly, na kutusaidia tena katika kusomesha watoto wale ambao hawajiwezi, na kutusaidia pia kuona kazi ya county inaendelea kuleta pesa huko national government na kuleta huku katika county ili wagawe katika ndo kila municipality ipate pesa za kutumia. Nashukuru kwa hayo.
Upande wangu venye naelewa MCA katika county, MCA tukichakua MCA kutoka huko mtaani aende county, tunachakua yeye ili aende kutuwakilisha huko. Tukiwa na shida yenye inafaa tupeleke county, hiyo ni kitu anafaa yeye apeleke huko, na akiwa huko ni yeye ndio anaunda sheria na make sure tena Pesa zikitoka national government zikikuja county, ni hao ndio anajua pesa ya county ya serikali venye inatumika hapa Nandi County. Chini yao ndio na wana nini kila kitu.
Kusema ukweli, najua majukumu ya MCA. MCA anafaa apewe kazi kwa kaunti alete, si ati anaenda kwa kaunti anafanya kazi. Kitu ingine ni mabarabara. Barabara inafaa iwekwe murram, ilimwe vizuri, lakini saa hii mabarabara ni mbaya, waliweka matope.
Kutengeneza kama kazi yake ni kutengeneza kama mito, kama barabara, lakini barabara ni mbaya, hajatengeneza. Sasa hakuna kazi yenye amefanya. Sisi tuko tu tukipitia hiyo barabara mbaya. Sasa sioni kazi yenye amefanya mimi.
MCAs kuna kazi yao, baadhi ya kazi yenye hawafanyi sana sana, hawafanyi kazi ya oversight, so wana collude na kama governor ama hawafanyi kazi yenye inafaa yenye tuliwatuma wafanye huko kwa county assembly.
Kwa baadhi ya wakazi hapa wamesema kwamba jukumu la MCA ama wawakilishi wadi ni kuhakikisha kwamba wametunga sheria pamoja na kuwakilisha wakazi katika miradi mbalimbali. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Over time, many people may not understand really the role of an MCA back at the grassroots level, because you realize that there is a mix-up between what the executive and what the MCAs are supposed to do. For the executive, that is led by the governor's side with the CECs, their work is to implement. For instance, when the county assembly approves programs in form of budget, that is program-based budgeting, they are expected to implement those programs as approved by the county assembly. So many a times you will find that the projects that are being run by the county government, you find that the MCA is here claiming credit, as well as the governor is also claiming credit on the other end. But
Members of the County Assembly in the Republic of Kenya play the biggest role in the development of our counties. We are the people who are supposed to oversight governors. We are the people who are supposed to represent the people who sent us to our various county assemblies. These are the people who are expected to champion the development agenda in our counties. Particularly, as I stand here today we are going to pass the supplementary budget, and this will enable the county government of Kericho to execute its mandate, because we need to hire extra nurses, we need to hire ECD teachers. The role of this county assembly is to ensure that what is supposed to be done is passed in this house.
MCA wengi ambao tunao wanajitahidi, lakini ile elimu ya kuhakiki fedha ambao wanapewa ya kimaendeleo kuna upungufu mahali fulani, kwa sababu unapata ya kwamba katika ile bajeti kutoka county government ikifika pale kwa mwananchi, kufikia mwananchi, mwananchi haelewi pesa fulani ilikuwa imetengewa nini, na hiyo pesa imetumika kwa miradi gani, na kama kuna salio hiyo.
Kusema kweli, raia wengi hawajui role ya MCA, na huwa MCA tunaona sana sana ni kuchangia maharambee na manini, wakati naona kama saa hii SHA ifanye, tuna burden sana ma MCA wetu. Kama asipokuja kwa harambee yako ya bili ya hospitali ama alipie watoto school fees ama bursary, unaona yeye afanye kazi yake na labda anapitisha laws vile inahitajika, lakini pia wanaweza ongezewa pesa, wapewe pesa mingi ndio ape raia wakati kuna need. Lakini ningependa sana ikuwe hizo, yani MCA afanye zile vitu zenye zinasaidia public.
The basic roles of a member of the County Assembly is oversight, legislation, and representation. These are basically the three roles that an MCA is supposed to play once elected. But unfortunately, given the perception of the citizens, many of our people do not understand our basic roles. Many of the people think that we are the people who are supposed to make roads, construct roads, do things here and there for them.
But they forget that our role is oversight. It is the role of the executive to do the roads, to do projects, the water springs, maybe the boreholes, the ECD classes and all that. So I feel the people need to be educated. I feel the people need to be enlightened so that they really know that ours is basically supposed to be legislation, oversight, and representation.
Moja kati ya sehemu muhimu katika utengenezaji wa serikali za kaunti ni wapo wa wawakilishi wadi ambao wana majukumu kadhaa. Wawakilishi wadi hawa wametekeleza majukumu yao. Niko hapa na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wako tayari kuchangia kwenye mada ya leo. Nianze na wewe, songa mbele hapa kidogo. Anza na jina, unaitwa nani, na ukiwaangalia wawakilishi wadi wamefanya kazi yao jinsi ambavyo wanapaswa?
Bas, asante kwa majina, naitwa Bildad Cheruiyot, mkazi wa Bomet. Hasa mimi nakaa Bomet Town. Kwanza wacha niseme ma MCAs wamekosa kazi yao na waelewi kazi wanafaa wafanye. Kwanza hii Bomet kuna maendeleo kadhaa zinaendelea, lakini ukipata MCA kazi yake anataka kuwa contractor. MCA anafaa akuwe oversight, kazi yake ni oversight. Hapa town kuna makazi mingi inaendelea, kuna kazi ya kura, kuna kazi ya county zinaendelea hapa town. Kwanza kuna mabarabara zinatengenezwa hapa town. MCAs wenye wanafaa kushughulika na kuona vile kazi inafanywa hapa town wanalala huko county assembly. So shida yenye iko, MCAs tunachakua wanaenda huko kujitafutia yao ya tumbo. Tumewapatia kazi, mnapata mshahara. Nyinyi pia mrudi muone kazi ya raia inaendelea aje.
Lakini vile tunaonelea au ma MCAs ni kama wamekosa ama wameenda kinyume na hayo ma roles. We find MCAs, they are compromising or they are just doing the executive work instead of oversighting the executive. We expect an MCA to be the one anahakikisha barabara imetengenezwa mzuri, anahakikisha maji imefika kwa mwananchi, anahakikisha kila kitu yenye county government inafanya imeenda sambamba. Lakini we unampata MCA mwenyewe ndio anakuwa contractor kwa hiyo kazi. Hapo ndio kuna changamoto, na tunaona executive na assembly ni kama wameanza kufanya kazi pamoja, na instead there should be a partial difference so that kazi iendelee. Instead of the MCAs oversighting the governor or the executive, you find them queuing in the office of the governor wakiomba hizi makazi.
Hao watu wangu wote wameongea ni ukweli. Kitu ya maana ya kwanza ni kuhakikisha hao watu, yeah? Kitu ya kwanza hao watu wameanza kushika mambo ya contact. So tuseme ya kwanza, kitu ya kwanza, siwezi sasa niende nisomee kazi ya engineering ya kufanya kazi, alafu wewe umechaguliwa kuwa MCA, unaanza kuchukua hiyo kazi tena, ukuwe wewe mwenyewe unafanya kazi, alafu mnaanza kushikana na watu wanafanya wana biashara. Hao watu wote wanaongwa, alafu hao wasijulikane kama wanafanya hiyo kazi, alafu wanaanza kutena kufanya hiyo kazi tena na watu wake. So kitu ya maana kwanza wafanyie kazi wananchi.
Ni baadhi tu ya sauti za wakazi wa hapa katika kaunti hii ya Bomet ambao wanasema kwamba kuna haja ya wawakilishi wadi kutekeleza majukumu yao kama jinsi ambavyo wakati ule wa uchaguzi kuna zile shughuli ambazo wanapaswa kutekeleza. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.
Naam, shukran sana hapo. Ni Aaron kutoka Bomet, mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo ya Bomet. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametajwa, maana tumezunguka katika kaunti mbalimbali za taifa hili, na jambo moja walikuwa wanasema ni baadhi yao hawawaoni wawakilishi wadi wao, na hili ni swali ambalo nilikuwa nimeliuliza wakati tukiwa mapumzikoni. Huwa mna mpango gani ama mikakati ipi ambayo mmeweka ili wananchi waje wawaeleze kwamba haya ndio mambo ambayo tunataka yafanywe, ama Kazi fulani inayofanywa katika barabara fulani hatuifurahikii. Sijui kama kuna yote hapa ambaye ana mpango wake. Tuanze na Joseph.
Asante sana Mheshimiwa, na asante sana kwa sababu ya wanahabari ambao wanazunguka na kujaribu kutafuta maoni kutoka kwa wananchi. Mimi nitasema haswa nimetenga siku yangu ya kwanza ya kuwaona wananchi ya Jumatatu, na pia kama siko lazima kuwe na mtu mwenye tunasaidiana na yeye, ili kama jambo limekuwa ngumu zaidi yake, kama nimekuwa na mkutano kama sasa niko hapa, tuseme ni Jumatatu niko hapa, kuna jambo ambalo limekuwa limemzidia, sasa hilo waniwekee, nikitoka nitalitatua ama niweze kulielezea. Niseme ya kwamba tunaweza kosa sisi wote kuwa katika nafasi ya kukaa kwa ofisi, lakini pia katika kutembea huko kwa wananchi, uende kwa soko, uende kwa stage, uende kwa watu wa boda, uende kila mahali, unatenga wakati wako, wakati uko free, unazungumza na wao, unaweza kupata
Maoni.
zile shida na maoni ambazo zinafanya kwa miradi ikiendelea.
Naam.
Lazima uhakikishe ya kwamba huyu contractor amekuja, amefuata kulingana na vile the scope of work iko na inafaa kufanywa. Maana mimi hata ninasemanga na ninaambiaga wananchi, when I lose, not only me who lose, it is even themselves. So
Aha, wewe unasema unakutana nao Jumatatu. Paulo unakutana nao lini?
Asante sana. Mwakilishi wa wadi kama mimi kwa mfano, naishi nyumbani. So kila siku asubuhi kabla sijaenda kwa assembly, huwa wananchi wanakuja nyumbani kukiwa na shida zote. Kama kuna mjamzito inatakana apelekwe hospitali, mimi niko hapo. Kama kuna mgonjwa ako na shida, mimi niko hapo. Kama kuna shida aina zozote,
So shida zote zinaletwa kwako kila asubuhi.
kila asubuhi ma MCA sisi tunatatua shida.
ni ukweli.
So na hivyo ndio tunafanya. Kabla sijatoka nyumbani huwa nakutana na wananchi. Alafu
Na huwa unawaeleza kwamba sio wewe unaopaswa hawafai kuja kwako kwa shida kama hizo, kwamba wewe unafaa kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo zimetengwa kama ni za hospitali kwa mjamzito aweze kwenda na akapata huduma.
now information is power.
Unawaeleza hivyo?
Saa ingine sasa wakikuja nyumbani kwangu naelezea. Kwa mfano kuna CHPs, Community Health Promoters. Huwa naelezea ukikuwa na shida enda kwa CHP fulani, utapata usaidizi hapo. Kama mwingine anataka kusaidiwa kwa ID, enda pahali ID iko. So wanajua vizuri sana mwakilishi wa wadi kazi yake ni close contact na wananchi. Na sio lazima uwe na suluhisho hapo, lakini hata kuguide au kuwa enda hapa, enda kule. Hiyo ndio kazi yetu mingi sana.
Naam.
Na hiyo ndio through representation, and that is true representation kwa wananchi.
Aha.
So na
Wamalwa, wewe unakutana na wao lini? Kwa kifupi ndio tuweze.
Kulingana vile sheria imeeleza, kazi yangu ya MCA ni kutangamana na mwananchi kila wakati na kusikiza maoni yao. Unajua ni hatia sana mwakilishi wadi aongee kando na vile mahitaji ya mwananchi inasemekana. So MCA ni mtu local, ako kwa ground kila siku.
Sasa wewe Wamalwa, wewe unakutana na wao.
Tunakutana katika vikundi yao ya wamama, wa vijana, tunakutana katika makanisa, tuko na siku ya public participation, tunaweka, tunasikiza maoni yao. Kwa hivyo MCA yako kila mahali kwa kijiji.
Aha. Joel.
Katika bunge za kaunti kuna siku mbili ambazo hatuendi katika bunge za kaunti. Siku ya kwanza ambayo hatuendi katika bunge ya kaunti ni Monday. Alafu siku ya pili ambayo hatuendi katika bunge ni Friday. So katika hizi siku mbili zimewekwa kwamba wewe unafaa kukuwa na watu wako. So kama mimi sasa, mimi niko nakuwa ofisi siku mbili kwa wiki. Kama niko hapa ama sijasafiri na sina shughuli nyingine ya kikazi, Monday huwa naingia ofisi mapema asubuhi, natoka saa 10, namaliza na saa 10. And then on Friday nakuja kama saa 4 na by saa 7, saa 7:30 naondoka. Kwa hivyo unaona siku mbili, lakini tukiwa na
Aha. Aha. Unaona siku mbili Simon, wewe unaona siku ngapi ndio tuweze ku
Asante kwa haraka sana. Kusema kweli vile ndugu yangu ambaye amesema kwamba mwakilishi wa wadi ni mtu ambaye anafaa kupatikana wakati wote kwa mwananchi, na vile ndugu yangu pia amesema kwamba wakati mwingine wananchi wanakuja nyumbani, na pamoja na hiyo ni kwamba twakutana nao katika personally mimi tunatengamana nao especially sokoni, barabarani na wakati mwingine on Monday kule ofisini. So tunatengamana, na pamoja na hiyo pia katika mitandao ya kijamii pia ni njia moja pia ya kuonana na wananchi wetu na kuwaelezea yale mambo ambayo yanaendelea.
Aha, asante sana. Tutapumzika kidogo tu ili tuweze kupata vidokezo vya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele saa 7, kisha tutarejea tuweze kusikiza zaidi kuhusiana na majukumu ya wawakilishi wadi.